H baba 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 H Baba kofia tayari.
H Baba kofia anaitwa.
Majibu
Hapa ni kazi tu.
Hapa ni kazi.
Nikupe nini?
Eh. Hebu na mimi nitoe nuksi. Unajua hii ya kwako ndio OG. Umeiona? Bana. Sio unapewa kofia hapo unaishikilia mkononi. Unavishwa umevaa mpaka muda huu. H baba baba baba. Mimi nimemaliza. Leo habari hawana leo. Leo ni huu mwaka mpaka uishe. Hawana la kuongea. Tumemaliza. Meneja. Tumemaliza.
Tumemaliza
Kabisa.
Wiki kadhaa ambazo zimepita tuliona jinsi ambavyo Diamond Platnumz aliweza kupewa zawadi na Rais Magufuli, jambo ambalo kila mtu alikuwa akizungumzia kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba hii hatua ambayo amefikia Diamond sasa hivi ni namba moja hapa Tanzania, kwa sababu kupewa zawadi na rais hii ni heshima kubwa kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kupewa kitu ambacho alikuwa akitumia rais, kofia ambayo alikuwa akivaa, ile kofia yake ambayo anaipenda mwenyewe, na kupewa Diamond Platnumz, hiki ni kitu ambacho anatakiwa kukitunza sana na kukiheshimu. Na kwa upande wa Diamond tukaona jinsi ambavyo alithamini ile zawadi ambayo amepewa na Rais Magufuli, akaenda kuweka sehemu ambayo amekuwa akihifadhi tuzo zake ambazo ameshawahi kupata kwenye muziki wake Bongo Flava. Na tunafahamu kabisa kwamba Diamond ni mmoja ya msanii ambaye amekuwa akichukua tuzo nyingi sana na amekuwa na chumba maalum cha kutunza zile tuzo zote ambazo amewahi kupata na ambazo anaendelea kuzipata. Na ile kofia ambayo alivalishwa na Rais Magufuli akaanza kuichukua na akaenda kuiweka kwenye kile chumba ambacho amekuwa akihifadhi tuzo zake ambazo amewahi kuzipata. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba Diamond mbona kama amekuwa akifurahi sana, na kwenye mtandao wake wa Instagram akaweka picha nyingi ambazo amepiga na ile kofia na akiongea maneno mengi na design kama watu wakaendelea kusema kwamba Diamond Platnumz anafanya hayo yote kwa ajili ya Harmonize, kwa sababu Harmonize hajawahi kupewa hiyo zawadi, na tumeona jinsi ambavyo amekuwa akiperform kwenye event mbalimbali za Rais Magufuli. Watu wakaendelea kusema kwamba hii ni ishara kwamba Diamond anamvimbia Harmonize kabisa. Sasa maneno yakawa mengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini jana Harmonize amekuwa na bahati hiyo hiyo pia ya kupewa zawadi na Rais Magufuli na yeye pia. Lakini kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni kwamba Harmonize pia amepewa zawadi ya kofia kama ile ambayo amepewa Diamond Platnumz. Watu wakajiuliza maswali mengi kwamba mbona kama Rais Magufuli anafahamu hii vita ya muziki huu wa Bongo Flava kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, kwa sababu amepewa pia Harmonize ile zawadi kama aliyopewa Diamond Platnumz. Watu wakajiuliza maswali mengi, lakini pia Harmonize baada ya kupewa zawadi hiyo akazua gumzo, kwa sababu naye pia akawa anaiongelea sana, lakini pia kupiga picha nyingi na kuonyesha kwa mashabiki kwamba naye pia amepewa hiyo zawadi ambayo Diamond Platnumz aliweza kupata, na Diamond akawa anaongea maneno mengi sana na kuonyesha picha nyingi akiwa anaihifadhi kwenye kile chumba chake cha kuhifadhi tuzo. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize akaandika ujumbe mrefu ambao ulikuwa ukisema hivi: nimekaa hapa na waza nifanyaje hii hazina kubwa ya taifa niliyopatiwa, sijapata jibu kabisa. Hebu ndugu zangu nishaurini nianze wapi? Maana hapa ninapozungumza nimeganda tu uwanjani mabouncer, hata kwenda nayo hoteli naogopa. Alafu akacheka. Watu wakajiuliza maswali mengi, mbona kama Harmonize pia anarusha kijembe kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond alionekana kuithamini sana hiyo kofia na kuzungumza kwamba hajawahi kupewa msanii tofauti na yeye peke yake, kwamba sasa hivi Harmonize pia ameipata, kwa hiyo analipa yale maneno ambayo alikuwa akiongea Diamond Platnumz. Lakini kwenye comment akaja meneja wa Harmonize Chopa akaja akasema hivi, angalia usije ukaenda kuweka kabatini, akamtagi pale chini Harmonize. Harmonize akaona sio kesi, akaja kujibu akasema benki baba naenda. Akasema kofia ya rais naiwekaje kwenye kijumba cha kupanga? Watu wakajiuliza maswali mengi, mbona kama hiki ambacho amekiongea Harmonize ni kijembe kuelekea kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ile nyumba ambayo anaishi ni ya kupanga, na tuliona jinsi ambavyo alichukua ile kofia akaweza kuweka kwenye chumba chake special ambacho amekuwa akihifadhi vitu vyake muhimu kama vile tuzo na vitu vingine. Na hii comment ya Harmonize ikionekana kabisa kwamba hiki ni kijembe kuelekea kwa Diamond Platnumz, kwa sababu yeye amepanga na ile kofia aliweza kuhifadhi kwenye ile nyumba ambayo ameipanga ambapo anaishi. Maneno yakawa mengi na watu wengi wakajadili hili ambalo ameliandika Harmonize, akasema kwamba sasa hivi Harmonize anatangaza vita ya Kweli kabisa, hataki masiala na mtu yoyote, na anaonyesha kwamba Diamond Platnumz hana lolote na kile kitu ambacho anakifanya Diamond hata yeye pia anakiweza, kwamba amepewa tuzo ya kofia na Rais Magufuli, lakini pia yeye pia ameweza kuipata kama vile ambavyo amepata Diamond Platnumz. Hayo ni maneno ya watu, na hiki ndio kitu ambacho kimezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa hivi muziki wetu unaendelea kupelekwa mbele na kiki mbalimbali ambazo wasanii wamekuwa wakifanya, na hii wametafsiri kwamba ni kiki ambayo wanaitengeneza kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, kwamba amepewa zile kofia na Rais Magufuli, wasikae kinyonge, waweze kuzungumzia kwenye mitandao ya kijamii kwa hiki ambacho wamefanyiwa na Rais Magufuli. So hizo ndio story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako pia niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend.
H Baba kofia tayari.
Majibu.
Hapa ni kazi tu.
Hapa ni kazi. Hebu na mimi nitoe nuksi. Unajua hii ya kwako ndio OG. Umeiona? Bana. Sio unapewa kofia hapo unaishikilia mkononi. Una visho umevaa mpaka muda huu. Mimi nimemaliza. Leo habari hawana leo. Leo ni sisi. Huu mwaka mpaka uishe. Hawana la kuongea. Tumemaliza. Meneja. Tumemaliza.
Tumemaliza
kabisa.
H Baba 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 Baba
H Baba kofia tayari.
Majibu.
Hapa ni kazi tu.
Hapa ni kazi. Hebu na mimi nitoe nuksi. Unajua hii ya kwako ndio OG. Umeiona? Bana. Sio unapewa kofia hapo unaishikilia mkononi. Una visho umevaa mpaka muda huu.
H Baba Baba.
Mimi nimemaliza. Leo habari hawana leo. Leo ni sisi. Huu mwaka mpaka uishe. Hawana la kuongea. Tumemaliza. Meneja. Tumemaliza.
Tumemaliza
kabisa. H Baba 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 Baba
H Baba kofia tayari.
Majibu.
Hapa ni kazi tu.
Hapa ni kazi. Hebu na mimi nitoe nuksi. Unajua hii ya kwako ndio OG. Umeiona? Bana. Sio unapewa kofia hapo unaishikilia mkononi. Una visho umevaa mpaka muda huu.
H Baba Baba.
Mimi nimemaliza. Leo habari hawana leo. Leo ni sisi. Huu mwaka mpaka uishe. Hawana la kuongea. Tumemaliza. Meneja. Tumemaliza.